Mheshimiwa Waziri, kwenye swala la mazingira, tunaendelea na zoezi la upandaji miti katika mkoa wetu wa Dodoma ili kupendezesha na kutunza mazingira hususan katika vyanzo vya maji, ikiwa ni pamoja na bonde la Mzakwe kwa kupanda miti rafiki ya mazingira. Mheshimiwa Waziri, tulimsikia Mheshimiwa Makamu wa Rais akiwa Mbeya na maeneo mengi akitoa maelekezo ya dhati kuhusu kupanda miti katika eneo hili la Mzakwe kama chanzo cha maji kinachotegemewa sana na jiji la Dodoma, na kazi hiyo tumeianza tayari, miti 10,000 imepandwa, lakini tunategemea, tumetenga eneo la kuanza kupanda miti 40,000 na tutaendelea mwaka mpaka mwaka mpaka eneo hilo litakapokamilika. Tunaendelea kusimamia kampeni ya Soma na Mti ambayo pia Mheshimiwa Makamu wa Rais aliianzisha, ambapo alimtaka kila mwanafunzi aliye shuleni asome, apande mti na awe aendelee kuutunza. Mheshimiwa Waziri, wewe ni msimamizi wa shule zetu zote. Jambo hili mkoa wa Dodoma shule zote zimepewa maelekezo na zinaendelea na utekelezaji. Kila mwanafunzi wa primary anagaiwa mti, kila mwanafunzi wa sekondari anapewa mti. Lakini mara ya mwisho siku ya kuadhimisha siku ya Mapinduzi, Mheshimiwa Makamu wa Rais alielekeza akasema hata vyuo vikuu ni wanafunzi na wao waende na mpango wa Soma na Mti. Kwa hiyo tumewaandikia vyuo vikuu vyote vilivyoko Dodoma na vyuo vingine, na wao wanafunzi wao wapewe miti na kuendelea kuipanda. Lakini pia uko mpango wa kila kaya kuwa na mti. Mheshimiwa Makamu wa Rais alieleza kuwa angalau kuanzia miti mitatu. Mheshimiwa, Jiji la Dodoma katika sheria zake ndogo limeelekeza miti mitano kwa kila kaya. Tunaendelea kusimamia, na hapa leo wako watendaji. Moja ya majukumu tutaongea nao baadaye ni kuwaambia wahakikishe miti hiyo kila kaya inapanda kama maelekezo yalivyotolewa.